Yesu Kristo, ujio wa Yesu Kristo duniani ulikuwa ujio kwa ajili ya hayo matatizo tuliyokuwa nayo, hayo namna ya maisha tulivyokuwa tuna yaishi. Tulikuwa tumeingiwa na mdudu au kirusi au sijui utakihitaji, lakini tulikuwa tumeingiwa na dhambi, tuna asili ya dhambi. Kwa hiyo alikuja kuondoa ile dhambi, halafu kututoa katika ile hali ya maangamizo ambayo tulikuwa nayo, na ilibidi kwamba yeye afanyike kuwa mkuu, halafu afanyike kuwa mwokozi. Lazima zile sifa zote mbili awe nazo. Afanyike kuwa mkuu, manake yani yeye ni mkuu kuliko kitu chochote vile kile, kwa sababu tumeangamia katika eneo la pesa, eneo la hata akili kufikiria. Mwanadamu kufikiria vizuri hawezi. Ndio maana watu na akili, huyu hana akili, yani nikafikiria vya kufikiria. Au kupeleka watoto darasani na mtoto wakiwa ni 30, mwingine atakuwa wa kwanza mpaka atakuwepo wa mwisho, kwa sababu ya anguko hilo hilo. Isingekuwa anguko, nafikiri kila mtu wa kwanza darasani, kwa sababu angekuwa na ile akili ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alikuja kwanza awe mkuu katika kila eneo, halafu awe mwokozi, yani aweze kututoa katika zile hali zote ambazo zimetudidimiza toka anguko la Adam. Ukicheki katika Luka sura ya 2 inasema kwamba siku ile wale malaika, Yesu baada ya kuzaliwa, malaika waliwatokea wachungaji wakawatangazia kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi Kristo Bwana. Na walisema kwamba hii itakuwa ni habari yenye kuleta furaha kuu. Hii habari ikiwa kwamba haijakupa wewe furaha kuu, ina maana hujaielewa kwamba Yesu amekuja, ameleta wokovu, yeye ni Mwokozi, alizaliwa kwa kusudi hilo, kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kitu chenye kuleta furaha kuu. Yaani ukimwelekeza mtu sasa hivi ni kama kwamba anakuja huyu mtoto anazaliwa, anakuja kushughulika na kila eneo la maisha yako. Atashughulika na ile asili yako ya dhambi, atashughulika na ndoa yako, atashughulika na malezi yako ya watoto, atashughulika na uchumi wako, yani yeye ni anahusika katika kila idara ya maisha yako. Kama utasema maisha yako yana idara, atahusika katika kila idara ya maisha yako. Ujue Mungu katika tatizo lile la mwanadamu aliona kwamba mwanadamu ameingia katika tatizo, lakini jibu alilolileta ni mtu au mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio jibu katika kila eneo la maisha yetu. Amemleta sasa hapa tunaposoma katika Matendo anasema kwamba amemtukuza, akamweka mkono wake wa kuume, halafu akamfanya kuwa mkuu, halafu na ni Mwokozi, ili sisi atupe toba na msamaha wa dhambi. Msamaha la ndoa dhambi, atoba. Manake ni kubadilisha mtazamo, sababu tumekuwa katika anguko, tumekuwa na mtazamo wa anguko. Nilivyotangulia kusema kwamba unaona kwamba kugonjwa kila siku sahihi, unaona ni kawaida ya wanadamu, unaona kwamba kuishi kama maskini ni kitu sahihi, kwa sababu wapo maskini wengi, tena maskini ni wengi zaidi kuliko matajiri labda. Unaona kwamba kuishi labda mko katika mahusiano ya ndoa na ndoa yenyewe ni chungu, unaona kwamba ni kitu kawaida. Unajua hata mara nyingi huwa tukienda kwenye kitchen party, alafu binti anafundishwa kuhusu ndoa, anaambiwa kabisa, ujue hizi ndoa ni kuvumilia. Ukae huko uvumilie, mimi mama yako nilivumilia.
Usinione hapa nimepitia mengi, lakini nimevumilia mpaka hapa nilipo. Yaani kwamba ndoa ni kuvumilia, kwa sababu ndio kawaida. Hata wale wazazi hawajui waseme nini, wanakupa mbinu tu za kuweza kuboresha ile ndoa, lakini wanajua ndoa ni matatizo makubwa. Kwa hiyo kila eneo linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo katika yale maeneo yote, kila eneo jibu ni Yesu Kristo. Ndio maana yeye amemfanya kuwa mkuu, halafu akamfanya kuwa Mwokozi. Yeye ni mkuu, anao ule uwezo, anao ile power, anayo mamlaka, anacho kila kitu ambacho kinaweza kusaidia sasa katika kukutoa wewe kuishi yale maisha ya maangamizo. Yaani usikae katika zile hali mbovu zote za maisha. Kwanza anaondoa dhambi, halafu anakupa mbadiliko wa mtazamo, ile toba. Yaani yeye ndio toba yake. Yaani yeye alipokwisha shinda ni kwamba wewe sasa unao ruhusa au unayo fursa ya kubadilisha mtazamo wako juu ya maisha yako. Hiyo ndoa ambayo ni mbovu sio haki yako tena, sio halali yako. Halafu hiyo umaskini sio wa kwako tena. Hayo mambo ya kukaa unaumwa sio ya kwako tena. Hiyo, yani unabidi mtazamo wako ubadilishe kwa kuangalia sawa sawa na Kristo kile kitu alichokifanya. Sisi tulikuwa na mtazamo wa Adam wa anguko, kwa sababu tumezaliwa tukakuta mambo yanaendelea, tumekubaliana na kitu, na wazazi wetu wametufundisha wakasema ndivyo ilivyo, kuumwa lazima utaumwa, nenda mwanangu ukaoe au ukaolewe, lakini ndoa zenyewe ni ndoana, kwa hiyo nenda tu hivyo hivyo, ujue mradi ukaolewe uzae na watoto, uendeleze dunia hii, watu wawepo. Halafu labda kafanye biashara au kitu fulani, lakini kuna kupata na kuna kukosa. Hiyo ni lugha ya anguko na ni mtazamo wa anguko, kwamba kuna kupata kuna kukosa. Ukipata mshukuru Mungu, ukikosa mshukuru Mungu, na Mungu amesema katika kila jambo shukuru. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba sasa hivi badilisha mtazamo wako. Haleluya. Lakini sisi tunabadilisha mtazamo wetu kutokana na kile Kristo amekifanya, kwamba yeye ni mkuu na Mwokozi, kwamba sasa hivi yeye ni mkuu na yeye ni Mwokozi. Kama kule kwenye Luka 2 alisema kwamba wale malaika walisema kwamba amezaliwa kwa ajili yenu. Amezaliwa kwa ajili yenu na Mwokozi wenu. Yani amezaliwa kwa ajili yenu. Yesu hakuja labda kuja tu kama sisi tunakuja duniani. Sasa zingine mtu anaingia duniani hamjui hata kusudi lake ni nini. Lakini Yesu alikuja kwa kusudi maalum. Alikuja kwa ajili yako, alizaliwa kwa ajili yako. Na amezaliwa Kristo Mwokozi Bwana. Yeye ni Bwana. Kwa hiyo yeye kama Bwana, Bwana ni mtu ambaye ni mmiliki, halafu ni mmiliki, halafu ni bosi au mkuu. Bwana ni mkuu. Ndio maana tunasema kwa mfano mwenye nyumba mnamuita landlord. Yeye ndio mwenye nyumba, ndio mmiliki. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja, yeye ndio mmiliki. Ndio anakumiliki, yeye ndio anamiliki dunia yote hii, ndio anamiliki kila kitu. Na alikuja kama mtu. Tumesoma katika hii Matendo kwamba mtu huyo, yani alikuja kama mtu ili awe kama sisi. Halafu akafanyika kuwa mkuu, halafu akafanyika kuwa Mwokozi. Haleluya. Halafu tunaona mkuu, halafu yeye ni Mwokozi. Na Yesu alipokuja kama mtoto, wamesema alikuja kama Mwokozi, lakini pia alibidi akamilishwe yeye mkuu wa wokovu ili aende msalabani, halafu afufuke, ashinde kila kitu, halafu astahili sasa kuwa mkuu na Mwokozi. Na pale tuliposoma ni kwamba tayari amekwisha kuwa mkuu na Mwokozi.
Tuangalie jinsi ambavyo Yesu ni mkuu kuliko kitu chochote. Yaani kitu chochote utakachokifikiria, Yesu ni mkuu, halafu anao uwezo wa kukutoa katika kule. Unajua yeye alivyofanya ile kazi ya msalaba halafu akafa, alienda mpaka kuzimu. Kuzimu ndio katika kilindi cha uovu, mabaya yote ndio yanatokea kule. Lakini alienda mpaka kule, halafu akashinda kuzimu, akaenda akaketi sasa mkono wa kuume wa Mungu, ametukuzwa. Kwa hiyo hakuna hali yoyote ambayo hawezi kushughulika naye. Unaweza ukasema mi hali yangu ngumu sana, lakini hakuna hali yoyote iwe ya jinsi namna gani vile ambayo iko katika maeneo kadhaa ya maisha yako ambayo Yesu anashindwa kukutoa katika hiyo na kukuingiza katika ule utukufu wake. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, nasoma katika ile Biblia Habari Njema BHN, inasema kwamba huko Yesu aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Kwa hiyo Yesu ni mkuu kuliko shetani. Alishughulika na ibilisi, alishughulika shetani pamoja na mapepo yake, pamoja na mawakala wote wa shetani. Kwa hiyo Yesu ni mkuu kuliko shetani, wala hauwezi ukamlinganisha na shetani. Alikuja akampokonya, halafu akamburuta kama mateka katika msafara wa alitembea katika ushindi, na ibilisi akamdhalilisha hadharani, ameshindwa. Yaani hawezi ibilisi kukuchezea wewe, amekwisha kushindwa na Bwana Yesu. Na Yesu Kristo kutukuka, amekwisha kuketi mkono wa kuume, ni mkuu na Mwokozi, kwa sababu tayari ameshamshinda shetani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho shetani atakileta kwako ambacho Yesu hakiwezi, hakipo. Yesu ni mkuu sana kuliko ibilisi. Na sio hivyo tu, yeye ni mkuu kuliko mauti. Yesu ni mkuu kuliko mauti. Alipokuwa hapa duniani, kuna siku moja mtu mmoja alikufa, alikuwa anaitwa Lazaro. Wakaenda kumwita Yesu. Huyu Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu. Wakaenda kumwita Yesu, akaja. Sasa nasoma katika Yohana 11 mstari wa 43 jinsi Yesu alivyofanya. Naye akiisha kusema hayo, huyo Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 14, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kwa hiyo Yesu tunamwona hapo amesimama mbele ya kifo au mauti au maiti. Unajua ukiangalia maiti ni kama fainali fulani. Sasa hiyo maiti sio tu saa zingine tunakuwa maiti unaiaga, lakini ile maiti ilikuwa tayari kwenye kaburi na pia imefika siku 4. Hata wale ndugu zake wakasema, jamani, huyu keshaoza. Yaani na wao wamekubali kwamba hili haliwezekani. Lakini Yesu kwa kuwa ni mkuu, halafu ni Mwokozi, na hakuna kitu chochote ambacho hawezi kukutoa huko, akasimama mbele ya kaburi na akaita, Lazaro, toka huku nje. Na yule Lazaro kule, ile maiti ikasikia, akainuka, akatembea, akatoka nje. Kwa hiyo huyo Yesu ni mkuu kuliko mauti, halafu mkuu kuliko maiti. Yaani yeye hababaishi na maiti. Sisi unaweza ukaangalia maiti ukifunga macho ilivyokauka hivi ukaanza kutetemeka, kwa sababu hatujui ukuu wa Yesu Kristo, na pia hatumjui yeye ni mwokozi kiasi gani, anaweza akaokoa kiasi gani, kwamba yeye amekwisha kushinda mauti. Tena katika hapo hapo ukisoma Yesu pia Mariam alimwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima, kwa sababu Yesu Mariam alikuwa anasema huko mbele, huko baadaye tunaamini Lazaro tutamwona akishafufuka akarudi. Na Yesu akasema huko mbele unakokusema huko baadaye ndio hapa sasa hivi. Mimi Yesu Kristo ndio huo ufufuo na uzima. Yaani huo ufufuo unaosema huko mbele, huo ufufuo na uzima umesimama mbele yako sasa hivi. Na huyu Lazaro leo anatoka nje. Akaenda pale akasema Lazaro njoo nje. Lazaro akainuka. Yaani hakubisha Lazaro. Kasikia sikiaje anajua mwenyewe. Lakini kaisikia Yesu ya sauti ya mkuu, sauti ya Mwokozi, akatoka nje akawa mzima, akaenda zake. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni mkuu kuliko mauti, ni mkuu kuliko kifo, ni mkuu kuliko maiti. Haleluya. Mara nyingi watu wakiona maiti na nguvu zinawaisha, na kama mtu anakuwa amepigwa ganzi tu anasema sasa hii imeshaisha, kwa sababu hatujui ukuu wala uweza wa Kristo. Lakini ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka yote, nguvu zote na usultani wote. Yaani kila kitu yeye ni top na ni zaidi. Ana uwezo wote. Ukisoma katika, tukifungue Waebrania 2:14, nitasoma. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Haleluya. Kwa hiyo tokea anguko la Adam watu wamekuwa katika hofu ya mauti. Kwa hiyo Yesu, ujue mauti anashiriki mtu ambaye ana mwili, damu na mwili. Kwa hiyo na Yesu naye kwa kusudi hilo alikuja kwa damu na mwili ili kusudi ashiriki hiyo damu na mwili, ili kwa njia ya mauti yake amharibu Ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti. Ibilisi ndiye alikuwa na nguvu za mauti. Na tumesoma kule kwamba Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba juu ya ufalme wote na nguvu zote. Kwa hiyo hii nguvu ya mauti nayo alishughulikia. Alimharibu Ibilisi. Kwa nini alifanya hivyo? Ili awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ukiwa unaogopa mauti unakuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo tukitambua kwamba Yesu ametutoa hata katika ile hofu ya mauti. Sio kwamba useme kwamba mimi siogopi kufa, sasa mimi nataka nife saa yoyote kwa sababu siogopi kufa. Hofu ya mauti inamtawala kila mtu. Unakaa kila sehemu unaogopa. Kwa mfano hata sasa hivi kwenye hii mambo ya corona, watu wanachoogopa ni mauti. Ingekuwa kama mtu haogopi mauti, au tuseme mtu angemjua Kristo, tumjue katika ule kwamba ni mkuu na ni Mwokozi na ameshinda mauti na ameishinda hofu ya mauti, aisee ujasiri wake ni mkubwa. Unasema Yesu ameshashinda mauti, ameniondolea hofu ya mauti, kwa sababu mtu anatembea anaogopa mauti. Akienda hivi mtu akikohoa tu anaogopa, sijui mauti ndio imenisogelea hapa. Anakimbia nyumbani, anaenda haraka kuoga na kuweka sanitizer na kujipiga na sijui nini. Anachoogopa ni mauti. Hata uambiwe kuna mtu anaumwa kule, kama ni ndugu wa mbali, anasema hata siendi. Anaumwa labda corona, anasema siendi, kwa sababu wanaogopa nini? Mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo hicho kitu tayari ile kwa ile kazi yake ya msalaba, ameenda msalabani akashiriki, alichukua damu na mwili, alivaa mwili wa binadamu ili aishinde mauti, Amharibu ibilisi na ashinde ile hofu ya mauti. Ameondoa hofu ya mauti. Wewe ni kupokea hilo jambo na kusema Yesu ameshanikomboa na hofu ya mauti, kwa hiyo mimi siogopi mauti. Kwa hiyo sijakwambia kwamba sasa hivi acha kupaka sanitizer sijui na nini na nini, ila kaa katika kutafakari. Tafakari, tafakari. Unasema mimi niko ndani ya Kristo. Mimi ni mmoja na Kristo. Yesu amenikomboa na hofu ya mauti. Siogopi, na Yesu Kristo ni mkuu na ni Mwokozi. Ina maana Yesu Kristo ni mkuu kuliko hiyo corona. Kwa hiyo Yesu ametukuzwa juu sana. Corona nayo inatawala wanadamu. Yaani sasa hivi inapelekesha mataifa makubwa kama Marekani, kama sijui wapi. Tena wao wamejificha majumbani, wanatetemeka kuogopa. Wazungu wazima na uzungu wao wanaogopa kutoka nje. Sisi tumekaa hapa tunaongea, tunajifunza habari za Yesu. Wao saizi wako majumbani wanatetemeka, na kila mtu anaogopa, nikitoka tu kule na kufa. Kwa hiyo mauti inatawala, au tuseme hofu ya mauti inatawala, ambayo inakuelekeza kwenye mauti, ambayo Ibilisi ndio alikuwa na nguvu za mauti. Lakini Bwana Yesu ameshamshinda Ibilisi na ile nguvu yake ya mauti. Sasa hivi mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa Bwana Yesu, anayo yeye, hakuna mwingine tena. Yeye ndio top best, sijui useme, yani ndio juu kuliko yote. Hiki kikorona ni tena ujue ni kijitu kipuuzi. Ni kwamba ukinawa tu sabuni, hata kukemea pepo hujakemea hapo, ukinawa tu na sabuni ya jamaa kinakufa pale pale. Hakina hata ukuu. Ila sasa watu wana kikubwa ni hofu ya mauti. Ile hofu mtu hey, mauti pale kuna amekufa mtu pale, mtu anakuwa anaogopa. Lakini sisi tumekombolewa na hofu ya mauti na tumekombolewa na nguvu za mauti. Yesu Kristo ni juu sana kuliko hayo yote. Haleluya. Kwa hiyo ni sehemu tu moja hapo jinsi ambavyo Yesu amepita katika kila idara ya maisha yako ili kushughulika na kila kitu kitakachokusumbua. Yesu pia ni mkuu kuliko mtu yoyote, awe mtawala, awe mtu wa aina yoyote ile. Tusome Luka 11 mstari wa 31. Anasema hivi, Yesu mwenyewe anaongea, anasema Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Suleiman, na hapa pana mkubwa kuliko Suleiman. Yesu anasemea yeye mwenyewe kwamba mimi ni mkuu kuliko Suleiman, na tunafahamu kwamba hajawahi kutokea mfalme kama Suleiman katika hekima, katika maarifa, katika utajiri na katika ile namna ya kutawala. Alikuwa nambari moja. Katika enzi hizo za Suleiman walikuwa wanatoka wafalme wengine kama huyu Malkia wa Kusini, Malkia Sheba, alienda mpaka kwa Suleiman ili akaangalia huyu ni mfalme wa aina gani. Ina maana hawajawahi kuona. Sasa hivi hatuna hata rais wa namna hiyo. Yaani tuseme hata rais wetu naye aende akasikilize yule amwambie tu jinsi ya kutatua matatizo ya Tanzania, hayupo. Na hata ukisema labda rais wa Marekani, yeye mwenyewe ana matatizo kibao, watu wake wanamsema kila siku na, au sijui. Halafu huyu Suleiman alikuwa na fahari, alikuwa tajiri, alikuwa ndio kama mtu ambaye amekamilika kwa kiwango katika maeneo yote. Hafu alikuwa na maarifa, alikuwa anajua habari za ndege, anajua habari za wanyama porini, anawazungumzia wote, maua, Miti ya kila aina. Alikuwa na hekima ya ajabu, lakini Yesu Kristo anasema yeye ni mkuu kuliko Suleiman. Kwa hiyo amechagua yule mtu ambaye ni maarufu kuliko wote, halafu akasema mimi Yesu ni zaidi ya Suleiman. Biblia inasema kwamba ndani ya Kristo Yesu hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Kwa hiyo yeye hekima yake, maarifa yake ni ya juu sana, ni mkuu kuliko hata kuna hizi nchi zinajiita G20, yale mataifa makubwa makubwa yanakusanyana ili kwa sababu wao wameshaendelea kiasi kikubwa, waone jinsi hata ya na lengo lao kubwa pia moja yao katika ajenda yao ni kusaidia Afrika na nchi zinazoendelea pamoja na kutatua matatizo ya magonjwa na kutatua sijui nini. Lakini sasa hivi fikiria hii corona imekuja, hayo ma G8, G20 wote wako ndani, kila mtu chumbani kwake. Afadhali hata Tanzania sisi hatumo G20, lakini rais wetu akasema jamani, hapa ni kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ile hekima na maarifa ya Mungu hawana. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ni mkuu. Kwa hiyo ina maana Yesu ni mkuu kuliko ile G20. Maarifa yake ni ya hali ya juu sana. Hapa duniani tuna vyuo ambavyo ni maarufu kama Harvard, kuna Yale, kuna Oxford, kuna Cornell, kuna viko vingi vile ambavyo ndio namba moja duniani. Yaani mkusanyiko wa hekima pale ndio penyewe. Watu kama Obama ndio wamesoma Harvard, hata akiwa anazungumza unamsikia. Lakini sasa Yesu Kristo anasema yeye, yani Yesu, ndani ya Yesu Kristo hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Sisi ni ujinga wetu tu, lakini hazina hiyo iko ndani ya kila mmoja wetu. Ila kwa kujifikiria kwamba hatufai, yani kwa kutokufahamu, kwa kutokuipokea ile toba. Yesu ametuletea toba, yani mbadiliko wa mtazamo, kwa kutokuipokea ile toba na kuanza kufikiria kwamba kwa mfano useme mimi nina hekima labda kuliko Rais Obama au kuliko nani, kwa sababu ninaye Kristo na ndani ya Kristo Yesu hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Yesu Kristo ni mkuu kuliko Suleiman, ina maana ni mkuu kuliko yale maarifa ya Suleiman. Wale Biblia inasema kwamba wale ile hekima ya mashariki walikuwa na hekima sana, na waliwataja watu kadhaa, hekima ya fulani, hekima ya fulani. Wale watu wote hawana hekima kama Suleiman, lakini yeye Yesu ana hekima kuliko, yani ni mkuu kuliko Suleiman. Kwa hiyo hata katika hekima humwezi, katika maarifa humwezi. Yani kwa mfano hata kama wewe ni mwanafunzi, tafuta kuwa karibu sana na huyu Yesu. Inawezekana kule darasani wewe unakuwa saa zingine wanasema average au wastani, lakini Yesu sio wastani. Yeye kasema waziwazi yeye ni mkuu kuliko Suleiman. Ina maana wewe ukienda katika, labda wewe unasomea sayansi au unasoma udaktari au chochote utakachosoma, una fursa ya hizi hekima na maarifa ya Yesu Kristo mwenyewe, ambapo umesema ndani yake hazina zote za hekima, hazina zote za maarifa zimestirika katika Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni zaidi ya yote. Haleluya. Na sio useme hapa kwamba oh, mimi nilisoma zamani nimeshamaliza, kwa hiyo huna haja ya hekima na maarifa. Unayo haja. Yaani hiyo ndio urithi wetu. Kristo ndio urithi wetu. Sisi tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu, na maisha yetu yanatokana na yeye. Kwa hiyo hiyo hazina tunayo. Haleluya. Hiyo nakuonesha jinsi Yesu alivyo mkuu na anao uwezo wa kukutoa hata katika akili iliyofubaa. Kuna wengine akili zao zimefubaa, hata shuleni kila siku lazima awe wa mwisho.
Lakini unaweza ukatoka kutoka kule mwisho ukapanda ukaja mpaka ile moja, na kwa vile hakuna namba iliyo kuu zaidi ya moja ukawapita zaidi. Kama akina Daniel walikuwa wanasimama na hekima na maarifa ya Mungu, walikuwa wakifanyiwa mtihani wanakuwa wao mara 10 zaidi kuliko hao wengine. Ina maana Daniel akipata 100 katika testi yake, anayefuata anapata 40. Yaani kwamba ni zaidi sana. Kwa sababu walikuwa na hekima ya Mungu ambayo sasa hivi sisi kwetu iko nje nje, ni Yesu Kristo. Na yeye ndio alikuwa anawashangaa wale watu, jamani. Hata Malkia wa Sheba alienda kumtembelea Suleiman kwa sababu ya ule umaarufu wa maarifa yake na hekima yake. Lakini nyinyi mmesimama hapa mbele yake yeye ambaye ni mkuu kuliko Suleiman, halafu mna ujue walikuwa wanabishabisha, wewe sijui itakuwaje, wewe hujui kitu. Yaani walikuwa wanambishia Yesu ambaye ndio ndani yake hazina ya hekima na maarifa imestirika. Kwa hiyo na sisi tusifanye mchezo na Yesu. Ili kuboresha akili yako, mwangalie huyu Yesu. Yesu ni mkuu katika maeneo mengi sana. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatafuta, ukifikiria eneo, nenda katafute utaliona. Kwa mfano katika Isaya, katika Zaburi 46 anasema kwamba ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma, Mungu wa Yakobo ni ngome. Yaani kwamba na hicho alichokuwa anasema ni hizi tsunami zinazotokea baharini, kwamba ikitoka ile tsunami ije iruke, ambavyo tuliona ilifanya hivyo wakati fulani, ikaja ikazoa watu katika nchi za huko nje, ikazoa watu wengi sana walikufa katika tsunami kwa sababu ya hayo maji, kwa sababu ya hiyo dhoruba. Yaani kule baharini kuna miamba kule chini yanatetemeka, halafu yanarusha maji yanaenda mbali, halafu yanaua watu. Watu wengi walikufa. Sisi huku hatukupata hiyo. Kwa hiyo sasa anasema kwamba hata kitokee kama vile, akasema yeye ni ngome. Mungu wa Yakobo ni ngome. Hapa tunamwongelea Yesu, na Yesu alisema kila kilicho cha Mungu ni cha kwangu. Yaani kama Mungu alivyo ndio Yesu yeye alivyo, kwa sababu Yesu ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo Yesu ni mkuu kuliko tsunami utakavyoifikiria. Halafu Yesu tunafahamu wote kwamba alitembea juu ya maji, ambapo kwenye maji huwezi ukatembea juu ya maji. Kwa hiyo kuna force fulani au nguvu ambayo huwa inatuvuta ili tukanyage chini wakati wote, ambayo ukikanyaga juu ya maji unadidimia, unaenda chini. Lakini Yesu ni mkuu kuliko hiyo nguvu ya gravity, inaitwa law of gravity. Ni mkuu kuliko hiyo. Fikiria ametoka tu, alikuwa kwenye maombi usiku, halafu giza la usiku saa 9 usiku. Afadhali hata ujaribu mchana. Lakini yeye akatoka kule akaanza kutembea mwenyewe, anawafata wako kule, anaenda ili aende nao kule waliokuwa wanaenda ng'ambo. Anatembea juu ya maji. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mkuu kuliko bahari, ni mkuu kuliko law of gravity, ni mkuu kuliko dhoruba. Tulimwona alituliza dhoruba baharini. Ni mkuu kuliko mapepo, mashetani tumeshaona. Ni mkuu kuliko kitu chochote, ni mkuu kuliko mtu yoyote, ni mkuu kuliko hali yoyote, ni mkuu kuliko tukio lolote. Hafu ni tajiri, utajiri wake haupimiki. Biblia inasema ana utajiri usioweza kupimika. Utajiri wa wanadamu unapimika, tena wanahesabiwa. Huwa tunasoma kwenye magazeti, labda mtajiri wa kwanza ana milioni, ana dola bilioni kadhaa, huyu ana bilioni kadhaa. Hata hapa Tanzania kuna matajiri, wa kwanza ana dola Labda 100 na mwingine ana dola kadhaa. Yaani zina idadi kwamba ana dola milioni 200. Lakini Yesu Kristo huwezi ukasema ana dola milioni 200, wala huwezi ukasema ana dola bilioni 20 au trilioni au chochote kile, kwa sababu yeye utajiri wake hauwezi ukapimika. Tunakumbuka kama kuna siku Yesu alikuwa na watu anawahubiria kule jangwani, halafu chakula kikawa hakipo. Halafu kukawa na mikate, samaki wawili na mikate mitano. Halafu Yesu akachukua ile mikate na samaki akaibariki, halafu ikalisha watu 5,000. Tukisema sasa hivi, yani sasa hivi, tusema leo tukitoka hapa wote lunch hapa, ambapo hapa tuko labda kama 60 hivi tuseme. Yani kwanza mtastuka kila mmoja naye. Kwa nini tusikae kwanza tuanze kamati ya maandalizi ya kujua tuchange hela ngapi? Tujue tuchange budget, tuandae budget, hafu tuchange hela ili tuache hii Jumapili ya leo. Tena tuache hizi zote, tufanye ile ya mwisho wa mwezi ujao ili tuende lunch wote. Lakini Yesu alilisha watu 5,000. Ujue hizi harusi ambazo huwa tunafanya watu wanakuwa labda 200 mpaka 500, lakini huwa ni pasua kichwa, maana kamati inakaa halafu na watu wanavyokufuatilia hela, leta hiyo hela, uliahidi mwenyewe, leta kulisha watu 200 tu. Lakini Yesu alilisha watu 5,000 na inasemekana kwamba hao wamehesabiwa wanaume. Kwa hiyo ukijumlisha na wanawake fanya double iwe labda 10,000. Kulisha watu 10,000 sio mchezo. Halafu na chakula kibaki. Kwa hiyo Yesu ni mkuu kuliko hali yoyote yoyote ile utakayoifikiria. Ana uwezo wa kuja hapa akalisha watu wote, halafu mkapewa na lunch box, yani ile inapakiwa, kila mtu anaondoka na mabaki yake kwenda kula nyumbani. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ni mkuu kuliko kitu chochote. Biblia inasema ni mkuu kuliko malaika, ni mkuu kuliko Musa, ni mkuu kuliko wale makuhani wakuu. Kulikuwepo makuhani wakuu, lakini yeye ni mkuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki, ni kuhani mkuu asiyekuwa na mwisho. Wale walikuwa na mwisho, yeye ni kuhani mkuu asiyekuwa na mwisho. Kwa hiyo ana uwezo wa kuokoa kabisa. Na Biblia pia inasema kwamba ufalme ni wake na nguvu ni zake na utukufu ni wa kwake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuokoa kwa sababu ufalme ni wa kwake na nguvu ni za kwake na utukufu ni wa kwake. Kwa hiyo hii ni kutoa mashaka katika moyo wako kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko kitu chochote kile. Hata hiki kinachozungumzwa kikorona ambacho ni kidude hafifu tu, huwezi hata ukakilinganisha. Na wao wakafunga. Akasema sasa hivi tunafanya online. Lakini mimi ninaongea na watu wengine ambao wako majumbani katika hizo nchi walizofunga, wanasema yani kitu kikubwa tunachomiss ni kwenda kanisani. Yaani kuja kanisani ni tofauti na kuangalia kwenye, wote si tunaangalia YouTube, tunaangalia nini, lakini ukimkuta mtu live anaongea na ule upako uko pale, wewe mwenyewe unajisikia unatakasika, unabadilika na unatoka una nguvu zaidi. Na inawezekana uliingia hapo unatetemeka, unafikiria hii corona itakuwaje hii. Ukitoka hapo unasema hamna, corona mi hainihusu. Yaani kwako wewe corona sio issue, kwa sababu unaye Kristo ambaye ni mkuu kuliko hiyo corona. Ndio uzuri wa kuja ukakaa ukasikiliza. Unapata ile impartation, yani moja kwa moja. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni wa maana sana. Katika kitabu Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, Ninasoma katika Biblia Habari Njema, ndio inatafsiri vizuri zaidi. Inasema kwamba lakini mtukuzeni Kristo kama Bwana mioyoni mwenu, muwe tayari kumjibu yoyote atakayewaulizeni juu ya matumaini yaliyo ndani yenu. Tumtukuze Kristo kama Bwana katika mioyo yetu. Ukienda kule kwenye Mithali 4:23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Huo moyo ambako ndio kunatoka chemchem za uzima, umtukuze Kristo kama Bwana. Yaani umtukuze yeye kama mkuu, kama Mwokozi. Mtukuze katika moyo wako wewe kwanza. Yaani kwa mfano kama haya tunayojifunza, wewe unakaa unatafakari, unasema Yesu ni mkuu kuliko maradhi, magonjwa na udhaifu wote. Yesu ni mkuu kuliko shetani. Yesu ni mkuu. Yaani unakaa unamtafakari. Kutafakari ndio huwa kunasaidia kuingiza kitu katika moyo wako, kwa sababu hata matatizo huwa tunayatafakari. Kwa hiyo bora utafakari Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimtafakari ndio unamtukuza. Ye akichukua nafasi akiwa mfalme, kile kiti cha enzi chake kikikaa katika moyo wako, ndio chemchem za uzima zinazotoka humo, yani ni mema tu. Yani kwa sababu maisha yetu jinsi yalivyo yameundwa na mambo yaliyoko katika mioyo yetu. Kwa hiyo kama Kristo ndio Bwana katika moyo wetu, yatatoka yale ya Kristo. Yatatoka kwa sababu Yesu Kristo ni Mwokozi, anataka tuishi maisha ya wokovu na sio maisha ya maangamizo. Kwa hiyo unamtafakari yeye Mwokozi, na Biblia inasema katika Zaburi ya 27 kwamba yeye ni nuru yetu, ni wokovu wetu, ni ngome ya uzima. Kwa hiyo yeye ni wokovu wetu. Ujue Adam alikuwa kama wewe ulivyokuwa ndani ya Adam, ni kama Adam ndio kama maangamizo yako, na umetafakari yale maangamizo. Yaani umekubaliana na magonjwa, umekubaliana na umaskini, umekubaliana na maovu yote, yale maangamizo yote, kwamba siku yoyote tu naweza nikapata ajali, au siku yoyote tu hao watoto wanaweza wakavuta bangi. Maisha ya sasa hivi tena hao vijana wa .com hawa wanajifunzia bangi kwenye simu sijui au yani unakuwa unakubaliana na yale ya ibilisi. Kwa hiyo sasa unabadilisha, unasema hapana, Yesu Kristo ndio Bwana katika moyo wangu. Yesu Kristo ni mkuu na ni Mwokozi. Namtukuza Yesu. Yesu ni mkuu kuliko watoto wangu na maisha yao, na anao uwezo wa kuwatunza, na ameshasema kwamba watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo hicho ndio ninachokiangalia, ndio unamtukuza Kristo. Na unasema na hii ndoa itakuwa kama jinsi ambavyo Mungu amekusudia ndoa iwe, kwa sababu Yesu Kristo ndio Bwana katika moyo wangu. Unajua unaweza ukawa na mwanandoa mwenzako halafu ukamtukuza yeye kama Bwana. Yaani kumtukuza kama Bwana, yani unaona kama huyu anaharibu maisha yangu, huyu sijui ni kike. Yaani yule ndio unamtukuza. Hata saa zingine ukimfikiria labda yuko kazini au yuko mbali, unakata tamaa. Nasema hii ndo harusi hii, basi tu, hii ndoa basi, mimi navumilia vumilia watoto zangu tu. Wote wao wanasema wanawake na wanaume, ninavumilia kwa sababu ya watoto wangu. Watoto wangu watateseka wakipata baba mwingine au mama mwingine, ngojea nivumilie. Ina maana umemtukuza yule mwanamume au yule mwanamke kama Bwana moyoni mwako. Yeye ndio anaamua maisha yako na jinsi utakavyofanya na jinsi utakavyoamua, na umekaa pale katika mateso na umekubaliana na hicho kitu. Na jibu sio hasa uanze kushughulika naye au kupambana na yule mwanandoa wako. Jibu ni kumtukuza Kristo kama Bwana moyoni mwako. Ndio maana akasema sasa ukifanya hivyo utakuwa na matumaini. Hapo alilosema hivyo, amesema Muwe tayari kumjibu yoyote atakayewaulizeni juu ya matumaini yaliyomo ndani yenu. Yaani utakuwa ni mtu wa matumaini. Kila kitu wewe unakiangalia kwa jicho la Kristo. Unakiangalia kwa ukuu wa Kristo, kwa sababu yeye amefanyika kuwa mkuu na Mwokozi ili awape toba, awape mbadiliko wa kuangalia mambo. Yaangalie katika ukuu wa Kristo kwamba hili liko chini ya Kristo. Tena Biblia imesema kule kwenye Efeso tulikosoma kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko kila kitu, halafu vitu vyote vikawekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Ina maana kwa ajili yako wewe, viko chini ya miguu yako. Kwa hiyo kila saa umwangalie yeye kama mkuu kuliko lile jambo. Hata kama ni mume wako au mke wako, unasema Yesu ni mkuu kuliko huyu bwana au huyu mama. Yesu ni mkuu. Kwa hiyo wewe unapoendana na Kristo ndio majibu yako yanakuja. Kwa sababu pia unapoendana na kawaida ya ulimwengu huu, jinsi ambavyo tumepata mapokeo, ndio majibu yako yanatokea kule. Utasema huyu bwana hanifai, naona hakutoka kwa Mungu. Sasa namwacha, natafuta mwingine sasa anayetoka kwa Mungu. Kumbe ndio yule yule uliye naye, ila kwamba wewe umemtukuza yule mtu, umemfanya awe bosi katika moyo wako. Lakini kumbe ukimtukuza Kristo, yule utamchukulia jinsi alivyo. Haleluya. Kwa maana kwanza kuoa hasa ni nini? Okay, huwa watu kwa sasa hivi huwa wanakutana labda chuoni au sijui wapi au wapi, lakini ukichukua kwa kina Ibrahim, yeye mke wa mtoto wake Isaka alimtuma mfanyakazi wake aende akamtongoze yule dada kule na kumhonga, halafu akaja, halafu na ndio anamwambia Isaka, mke wako huyu hapa, na yeye kupendana ni mbele kwa mbele. Wana mtoto Isaka ameshalelewa vizuri, anajua jinsi ya kumhendo mwanamke. Kwa hiyo anapokuja mke wake wakaendana vizuri. Sisi watu tuna mambo mengi, unasema nataka awe sijui hivi, miguu yake iwe hivi, pua yake, yani viji mambo vina maana. Halafu baada ya mwaka mmoja inaisha. Sasa mnabaki sasa katika kwamba sasa ujue sasa kumpenda huyu mtu uliye naye, ambayo sasa kama hujamtukuza Kristo utaanza sasa kumtukuza yeye katika maisha yako. Yaani hata unasema nilivyokuwa sijaolewa au sijaoa nilikuwa na maisha bora zaidi, hivi naangamia kwa sababu ya huyu mwanamume au huyu mwanamke, ngoja nikanywe pombe nitoe mawazo. Yaani unakuwa yule mtu ndio ana utawala moyo wako. Mwanzoni ulimkubali akautawala kwa upendo, sasa hivi umeruhusu atawale katika uovu. Umemtawalisha wewe, umemtukuza moyoni mwako. Lakini hebu mtoe yule mtu, halafu mweke Kristo, halafu useme Yesu Kristo, wewe ni mkuu kuliko huyu mtu na ni mkuu kuliko hii ndoa yangu, na huyu mwanamume au huyu mwanamke nilivyompenda mwanzoni tulipendana kihalali, kwa hiyo nataka irudi katika hiyo hali. Yaani Yesu ndio atukuke, yeye ambaye ni Mwokozi, yeye ambaye ana uwezo wa kuokoa ndoa, atukuke katika moyo wako. Ndio mambo yataenda vizuri. Ndio maana akasema sasa kwamba muwe tayari kumjibu yoyote atakayewaulizeni juu ya matumaini yaliyomo ndani yenu. Una mtoto ni teja. Kwa nini una matumaini? Kwa nini unafurahi katika maisha? Wewe unajua kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko ile hali ya mtoto, na hii hali itabadilika tu. Huyu unasema kabisa huyu mtoto ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni kitu fulani. Kwa hiyo kitaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni Mwokozi. Tumesoma kule kwenye Luka pale malaika walivyosema, leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu ndiye Kristo Bwana Mwokozi. Amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, anayeenda kuwatoa katika haya maisha ya kubangaiza, maisha ya kubabaisha kwenye ndoa, maisha ya kubabaisha kwenye uchumi, ya kubabaisha kwenye shuleni.
Shuleni unakuwa unababaisha tu, unasema mimi mradi tu nipate, hata kama nikipata division 1 point, sio division 1, ikawa umepasipasi hata division 3 inatosha. Kwa sababu mimi angalau hata division 3 mradi tu niweze kwenda, nikipata hizi combination zangu inatosha. Sina makubwa mimi. Kumbe unajitia moyo katika ujinga. Kumbe wewe ndio unaweza kupasua kule ukawa wa kwanza, tena ukapita kupita wote. Yaani wakawa hawana uwezo wa kusema hii ni division gani. Yaani ni division 1 point, haina hata point. Nasema hii ndio division 1 original. Kwa hiyo huyu Yesu ni ukimsikia ukapata furaha kuu, utajua kwamba mimi ninaanza kutoka kule kwenye maangamizo. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamezungukwa na maangamizo. Na mwanadamu anapambana. Ujue hakuna mtu anayependa kuwa maskini, hakuna anayependa kuwa mgonjwa, hakuna anayependa ndoa yake iwe mbaya. Unaolewa sio ukateseke, unaolewa ili ukapate mema. Hakuna anayependa watoto zake wawe wavuta bangi, na hakuna anayependa kufeli. Lakini atafanyaje? Yanakuja tu, unasema yanakuzunguka. Kwa unasema Bwana hapa sisi duniani wapitaji tu, haya yataisha, tutaenda zetu mbinguni tukastarehe kule. Kumbe Yesu akasema kwamba hii mbingu imekuja hapa sasa. Yaani maisha ya mbinguni yako hapa hapa. Yaani tunastarehe hapa hapa, iwe duniani kama ilivyo mbinguni. Ina maana ikiwa katika maisha yako kama ilivyo mbinguni, ina maana kila eneo la maisha yako linatengemaa. Lakini anayetengemaisha ni Yesu, ni Kristo. Yaani kwa sisi kumtukuza yeye kama mkuu na Mwokozi, yeye ni mkuu wa wokovu wetu. Kuna andiko sijui liko kwenye nini, inasema work out your own salvation. Tendea kazi ule wokovu wako with fear and, kwa hofu na kwa kutetemeka. Yaani hiki ni kitu cha muhimu sana ulichopewa. Yaani inabidi ukikubali, halafu ukitendee kazi. Ukifanyie ule wokovu unautendea kazi. Ni Mungu mwenyewe anakusaidia, amekupa roho wako, roho wake ili akusaidie katika wewe kudhihirisha ule wokovu katika maisha yako. Unajua hata ubaya wa ibilisi tunaudhihirisha sisi wenyewe, ni kukubaliana nao. Sasa hivi Yesu alisema mtadhihirishaje hivi? Ni kubadilisha mtazamo na kukubaliana na Mungu. Sisi ni katika kupata maarifa na kukubaliana na Mungu, kama hivi sasa hivi tunavyofundishana, ukasema mimi maisha yangu nataka niishi maisha ya wokovu na sio maisha ya maangamizo. Maisha ya wokovu ni haya maisha ya ustawi, ni maisha ya mafanikio, ni maisha ya kufanikiwa katika kila eneo. Haleluya. Kwa hiyo basi huyu Yesu Kristo ni wa muhimu sana. Na katika Waebrania sura ya 12 tunaendelea kumwangalia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Anasema kuanzia mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingao kwa upesi, na tupigwe mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Haleluya. Huo mstari wa 3, kwamba mtafakarini sana, sio kidogo. Kwa hiyo unapoutendea kazi wokovu wako ni katika kumtafakari Yesu. Unamtafakari sana yeye Kwa sababu mapingamizi yako makuu. Anasema ukimtafakari yeye hutazimia, hutachoka wala hutazimia moyoni. Uje kwa mfano katika kipindi kama hiki cha corona, watu wanazimia moyoni. Unaweza hata ukaamka asubuhi umesahau kuna corona, halafu ukatoka nje, halafu unaona watu wanapita na barakoa au halafu wanasema nimesahau barakoa yangu, unakimbia mbio. Halafu unapokimbilia barakoa na moyo unashuka, sema jamani, haya maisha mpaka lini? Sasa tutafanya hiki si kifo tu jamani. Halafu na ukitoka tu wale wanaanza kukwambia. Sasa hivi mimi nilikutana na mtu akaniambia wanawadanganya kule Kariakoo sasa hivi kwa siku wanakufa kama watu 30. Wanaanguka tu wanakufa. Sasa tena eti wanaanguka tu, mtu kasimama anaanguka anakufa. Ni hii hii corona. Wewe umejuaje? Na yeye kaambiwa. Yaani ni jambo linapita kwa watu. Kwa hiyo unaweza ukazimia na kuchoka kwa sababu unasikia taarifa ambazo sizo. Sasa wewe kutoa macho yako katika maangamizo yaliyoko katika maisha yako, mtafakari sana Yesu Kristo. Usimtafakari kidogo. Yaani usifanye mchezo. Anasema kwamba ufanyie kazi wokovu wako kwa hofu na kwa kutetemeka. Unasema hivi leo nimeutendea kazi wokovu. Nilikuwa na nani alitutolea ushuhuda leo, Mose asubuhi. Akasema yeye ilimpata corona. Akaanza kumtafakari Yesu toka asubuhi mpaka jioni, atafakari ukuu wa jina lake. Na kufika jioni akapona ghafla. Kwa hiyo hiyo yani ujue inahusu uzima wako na uhai wako. Kwa hiyo kumtafakari Yesu wokovu, mtafakari kama Mwokozi, mtafakari ukuu wake, mtafakari uweza wake, jina lake ni kuu kuliko majina yote. Hiyo ina maana italinda moyo wako. Tumesema uchunge moyo wako kuliko, au tuseme ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo unapoulinda ni kwamba umempachika Yesu hapo. Ina maana kikitokea tu wameanza corona, unasema Yesu ni mkuu kuliko corona. Nikisema sijui umeona ndoa imeanza matata, unasema Yesu ni mkuu kuliko hii ndoa. Yesu Kristo ni Bwana, ni mkuu na ni mwokozi wa hii ndoa. Kwa sababu katika ndoa wale watu wawili walioana wanapendana kabisa. Yaani hayo yaliyotokea ni mengine tu. Kwa hiyo unasema Yesu Kristo wewe ni mkuu na ni mwokozi. Wewe ni mkuu katika hii ndoa, wewe ni wokovu wangu. Kwa hiyo hii ndoa haitakaa kuangamia, na hii ndoa itakuwa kama ilivyo mbinguni. Fikiria ukiwa na ndoa ilivyo kama ya mbinguni. Na ndivyo anavyotaka Yesu. Hakuja kufanya mchezo au kuonesha maonesho ya msalaba. Alikuja kuleta wokovu, uzima, baraka. Alileta ile package nzima inaitwa wokovu. Kwa hiyo na yeye pia ndio kinga ya haya maisha yote. Kwa sababu amesema tumtukuze yeye moyoni mwetu. Unapomtukuza haya yakija huwezi ukachoka wala kuzimia katika moyo ambao Kristo ni Bwana, yeye ametukuka. Moyo uliomjaa Kristo ni moyo tena unaweza ukatembea siku nzima umesahau hata kama kuna corona, unaenda tu. Lakini kama yeye sio Bwana, sio mfalme moyo wako, ina maana kila taarifa itakayokuja na wewe umo. Na baada ya muda kama hujaangalia, wewe ndio utakuwa mtangaza hizo taarifa. Naambia mnajua corona kumbe ina tabia nyingine sijui ya hivi na hiki sijui hivi. Yaani ile sio issue, kwa sababu Yesu amekwisha kushinda. Haleluya. Akasema katika Wakolosai 3:17 akasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tumeona ukuu na uweza wa Kristo. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo, ufanye katika kuzingatia ule ukuu wake, kwa sababu jina lake ni kuu. Ni kama kwa mfano ukiwa wewe ni mtoto wa rais, Halafu unaenda kufanya kitu, una ujasiri zaidi katika kufanya kitu na kupanga mipango kuliko yule ambaye hana lile jina la rais. Kwa sababu yule ambaye hana jina la rais anaenda kwa jina lake mwenyewe, labda anaenda ardhi, anaomba kiwanja, anafukuzwa. Anaenda wapi, anafanya, anaomba kitu fulani, anafukuzwa. Yaani anafelefele. Lakini wewe ukitembea katika lile jina, unasema kwa jina la Yesu naenda ardhi, naenda kuomba kiwanja na nitapata. Unatafakari lile jina. Kama Mose alivyotuambia, alilitafakari toka asubuhi mpaka jioni. Ujue inapofikia afya yako unatafakari kwa makini. Labda saa zingine ikifikia jambo la kwenda kuomba kiwanja au sijui kitu fulani, hauko makini sana. Lakini hili la afya, kwa sababu unajua hapa kuna kifo, unatafakari eti siku moja tu unapata majibu. Lakini haya mengine wala utafakari kwanza. Unasema sasa hata hivyo nitaenda, nitaanza wapi? Lakini ukianza kumtafakari Yesu ni mkuu kuliko ile wizara ya ardhi, ni mkuu kuliko yule waziri wa ardhi, ni mkuu kuliko wale wafanyakazi wote. Actually yeye ni Bwana, ina maana yeye ndio mmiliki wa ile wizara ya ardhi. Na pale mimi naenda kuomba kiwanja na ninatoka na kiwanja. Haleluya. Yesu ni Bwana. Hili ndio neno letu kwa siku ya leo.